Tunawakaribisha sana. Kwanza tunashukuru kwa uwepo wenu waandishi wa habari kwa siku ya leo. Dhumuni la kuwaita hapa ni kufanya utambulisho mkubwa kabisa ambao ni wa kumuintroduce hapa ambasada wetu katika brandi moja wetu ambayo tunayo inayoenda kwa jina la Amal Carpet, ambayo inajihusisha na uuzaji wa makapeti bora kabisa nchini hapa na kwa gharama nafuu kabisa. Sasa leo tumeona tuwaite tuweze kuzungumza na nyie, na pia tulikuwa tuna jambo letu, lakini tukaona tumuite Isha aweze kutusaidia kutupeleka ili jambo letu mbele zaidi. Sasa naweza nikamkaribisha yeye, ataongea na kutuelezea kidogo.
Sawa. Asanteni na nimefurahi kwa mara nyingine ya pili kwenye maisha yangu ya mziki kuweza kuaminiwa na kupewa nafasi. Nimekuwa wanasema influencer ama kwa Kiswahili wengi tunatambua kama balozi. So nipo hapa kwa ajili ya kuiwakilisha ama kuizungumzia Amal Carpet kama ambavyo amesema Miki. Lakini pia kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea hususan kwenye mitandao ya kijamii, na wanaopeleka hizo habari naweza kusema ni wengi wenu hapa. Kwa hiyo nikaona ni muda mzuri sasa, kwa sababu tunaelekea kufanya jambo letu kwenye uzinduzi wa duka letu ambalo litapatikana Mwenge, stendi ya mabasi, stendi kuu. Kwa hiyo nikaona si vyema kama nitakuwa sijawatafuta, niwatafute, tukae kwa pamoja, tujadili, tuongee, mwenye swali lake huenda pia likaenda kunisafisha huko kwenye jamii. Kwa hiyo nimefurahi sana. Au wangapi hamjafurahi nimepata kwa ambassador jamani? Nishawahi kuwaita kama hivi nikamwambia mimi nimekuwa ambassador kwenye kampuni fulani. Eti ndugu zangu, kwa mmefurahia, si ndio? Sawa.
Labda sasa tuweze kulizungumzia swala zima la ambalo linataka kufanyika tarehe 24 na 25.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa wiki hii kuelekea tarehe 24 na 25 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi na Jumapili, tunafanya uzinduzi mkubwa kabisa tukishirikiana na balozi wetu wa brandi zetu mbili kubwa, ambapo ikiwepo hiyo Amal Carpet, tukiwepo na balozi wetu hapa Isha Mashauzi, pamoja na brandi yetu ya nguo ambayo inaitwa Defacto.
Yeah.
Kikubwa zaidi tulichoitia hapa ni kuwataarifu Watanzania kwamba siku hiyo ya tarehe 24 na 25 Isha atakuwepo pale kuwapa Watanzania zawadi. Zawadi hiyo ni makapeti kwa bei nafuu. Lengo letu kubwa ni kutaka kila nyumba ipendeze. Tunajua kwamba wakina mama wengi wanapenda nyumba zao zipendeze, na hapa tuko na mama mwakilishi wa kina mama wote.
Yeah. Yeah.
Tumeamini ya kwamba meseji kwa kupitia yeye meseji yetu itafika ya kwamba kila Mtanzania apate zulia kwa bei nafuu.
Yeah.
Kwa hiyo siku ya tarehe 24 na 25 tunafanya ile tunaweza tukaita ni kama mnada au tunaweza tukaita kama ufunguzi wa duka letu jipya ambayo itakuja na seli moja kubwa sana ambapo tutawauzia Watanzania wote tukishirikiana na Isha Mashauzi kuwauzia carpet kwa bei nafuu kabisa.
Yeah.
Na kampeni yetu yenyewe tumeita Boss Kavurugwa, kama tulivyo hapa na bosi wetu. Bosi wetu tayari tunajua kabisa ameamua kuwapa Watanzania zawadi.
Yeah.
Tulikaa naye chini akasema hapana, Watanzania wanastahili kupata kitu kwa bei nafuu. Mimi nimevurugwa, nataka niwape kwa bei ya chini kabisa. Kwa hiyo tukasikiliza na tukamwamini, tumeamua kuja na kampeni yetu hii ya Boss Kavurugwa kwamba carpet tutauzia watu kwa bei nafuu kabisa. Tutaanzia na carpet ya shilingi 15,000, 20,000, pale watu watajipatia kwa siku hiyo ya tarehe 24 na 25. Tuna mzigo wa kutosha, mzigo mzuri kutoka Uturuki na Egypt, quality ya juu kabisa.
Yeah.
Tukiwa na ambasada wetu tumekuja kuwatunuku zawadi bei kama bure kabisa.
Na pia nitakuwa natambulisha nyimbo yangu mpya inaitwa Kaniganda. Nyimbo hii nilitengeneza maalum kabisa kwa ajili ya wale watu wenye mapenzi ya kweli na wapenzi wao. Na nilitengeneza kipindi ambacho nilikuwa na furaha. Haijalishi kwamba sasa hivi sina furaha basi siwezi kuitambulisha. Kwa hiyo tarehe 24 kwa mara ya kwanza kabisa itakuwa na kusikika Mwenge kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 3 usiku nitakuwa pale kwa ajili ya kutoa burudani. Naamini watu wengi wamemiss, wanapenda kusikiza vitu vizuri, kwa hiyo na mimi nitakuwepo hapo kwa ajili ya kuwapa burudani. Lakini hilo baada ya ufunguzi tarehe 24 Tutakuwepo tena na tarehe 25. Kwa hiyo kina mama wenzangu, vijana, mabachela, walioachwa, waliogandwa, wanaopendwa kweli, wote wanakaribishwa kwa ajili ya kuja kupata huduma zetu. Kikubwa ambacho nimekipenda kupitia Amal Carpets, mimi ni mama, napenda nyumba yangu, nimekuwa na marafiki na watembelea kwenye nyumba zao. Baadhi ya Watanzania wengi wanadhani kuweka zulia nyumbani ni utajiri. Kwa maana ukienda tu nyumba ya tajiri ndio unaweka zulia, alafu utakuta mtu lazima kwa heshima ya zulia ile alilolikuta atavua viatu. Kwa sisi tumekuja kumwambia Mtanzania kwamba zulia ni la mtu yoyote. Na ndio maana mazulia yetu yanaanzia shilingi 7,000, 15,000 na kuendelea. Kwa ukitaka kununua hata la milioni 3 itakuwepo. Nia na madhumuni watu wote waweze kupata huduma nzuri na wafurahie na wapendezeshe nyumba zao. Kwa nini nilikubali? Niliona ni bidhaa ambayo hata leo nikiwa niko na mtoto wangu naweza kujivunia kwa sababu natangaza kitu ambacho wanaweza akakitamka. Kumekuwa na makampuni mengi yamekuwa akinitafuta kutangaza vitu tofauti tofauti, lakini nakuwa mgumu na kuangalia kitu ambacho nakitafuta ama kitu ambacho naenda kukifanya. Je, leo nitakifanya kwa sababu nina njaa? Kesho na kesho kutwa hichi kitu mtoto wangu akiona kwamba mama kumbe alishawahi kusupport biashara hii ambayo pengine kimsingi sio biashara nzuri na ingeweza kumtoa kwenye reli mtoto wangu, ingekuwa vibaya. Kwa hiyo mimi kufanya kazi na Amal nimeridhia kabisa.
Hii ilikuja kipindi hiki ama ilikuja wakati pia wa furaha kama ulivyosema mara ya kwanza?
Jamaa wamenicheki kama mwezi nyuma.
Ah, okay.
Lakini kabla ya kunicheki kwanza alikuwa akiniangalia, yani kwamba nafanya nini, yani mara nyingi nafanyaga ni matangazo tu kwamba na mtu ananiita kwenye duka lake nafanya tangazo nampostia basi. Lakini hao walikuwa wanaangalia ni mtu aina gani, wameangalia vigezo vingi, yani hawakukurupuka tu kwamba tukamfuate Isha, yani kwamba kitu fulani fulani. Kwa hiyo walinitafuta kama mwezi nyuma.
Ah, okay.
Yeah. Na ni kipindi ambacho wamenitafuta, of course nilikuwa tayari nishakuwa sina furaha.
Okay, sawa.
Yeah, kwa hiyo hii yenyewe ilikuja kama kuwa kuniletea faraja kwenye maisha yangu.
Umesema siku hiyo utatambulisha nyimbo yako hiyo inaitwa Kaniganda.
Mpya. Kaniganda. Yeah.
Ah, sawa. Ni nani?
Kaniganda yote tu, hata wewe unaweza kama umegandwa. Na ndio maana nikasema ni nyimbo ambayo inazungumzia mapenzi. Yaani sio nyimbo ambayo inamzungumzia baba wala na mdogo wake, hapana. Yaani hii ni nyimbo ya Miss and Mrs, mtu na mchumba wake, mtu na mke wake, mtu na mwenzi wake, mtu na habibi wake. Ni nyimbo ambayo unaweza kusikiza ukiwa na mtu yoyote. Yaani sio kwa maana ya kusema Kaniganda basi unaweza yani mimi
Lakini umesema umeandika wakati una furaha, sio?
yeah.
Ah, okay. Au ulikuwa umeganda.
Ndio.
Ulikuwa umeganda, okay. Kitu gani kilitokea?
Baada ya kuganduliwa
Eh,
basi tu imetokea tu kwamba mimi na aliyekuwa mtu wangu ambaye, kwa sababu ukiangalia kwenye historia yangu kwa hata kwenye Instagram ni mtu ambaye nimekuwa nikificha sana mahusiano. Lakini siku moja nilikaa na mwenzangu nikamwambia nataka kukuintroduce, uko tayari? Akasema haya. Hauna makando kando? No, sina. Nikamwambia sawa. Tukaekeana mipaka kwamba tukifanya hichi tutafanya hichi, kitakuwa hivi, itakuwa vile. Kwa hiyo amekiuka yale ambayo tulikuwa tumeambizana tukiwa wawili. Na ndio maana nimekuwa mkali, nimekuwa sitaki mtu anipe ushauri kwa sababu mimi mwenyewe nishavurugwa. Yaani ukinipa ushauri unazidi kunichanganya yani. Yaani bora tu niache mwenyewe taasisi yangu kichwani nijue naamua nini. Kwa hiyo nilipoamua kumwacha, nilimwacha kwa sababu anazijua yeye. Hata sasa hivi mkimuuliza hapa hawezi kusema Isha kaniacha kwa sababu gani. Atasema tu kwamba nimekuta message. Message ni kitu cha kawaida. In a simple way mtu anaweza akaona kwamba message ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie message ni kitu ambacho ndicho kinachokuza mahusiano. Sababu kama mtu huna haja naye, leo anatuma message kwenye simu yako, si unafuta tu, mambo mengine yanaendelea. Unapoziacha na maana unataka ukivurugwa na mtu mwingine uingie kwenye message usome ili mambo yaweze kuwa sawa. Hivyo.
na bado wamekuganda mpaka sasa.
Of course kaniganda, lakini mimi sitaki.
Hautaki kwa sababu gani?
Sitaki kwa nini nataka kuangalia maisha mengine mbele.
Lakini tumeona kuna baadhi ya moments zingine anakuja na kuomba msamaha hata kama hataki, na amesema kama hamtaki kuendelea maybe mnaweza mkawa marafiki wa kawaida.
Bado atakuja sana, lakini mimi siwezi kukubali tena. Of course mimi katika exes wangu wote huwaga sina issue kwamba nikiachana na mtu basi tuwe na ugomvi. Hatuko hivyo. Kwa hata yeye ataendelea kuwa mshikaji wangu kama mshikaji, kama alivyokuwa mtu mwingine.
Lakini ile sasa kukaa kuniganda as kuniganda kama nyimbo nilivyotoa, hiyo ataisikia kwenye bomba.
Watu wanaweza kuhisi labda pengine umemwandikia yeye ile nyimbo.
Of course niliandika wakati niko naye. Na hata wakati naenda studio alikuwa anaona hizo moment zote, ana support. Na mara ya kwanza nimerudi nikamwambia nimekutengenezea nyimbo, sikiliza zawadi yako. Kabla hata sijatoa demo, nitaka tu nisikie kwa sababu ana sikio la muziki. Akaipenda na akafurahia na yani alifurahia sana, lakini mimi wakati natengeneza ile nyimbo tayari nilikuwa nimeshaanza kuwa na makando kando, lakini sikutaka tu kumuonyesha kwamba nilikuwa naendelea kumchunguza ili niweze kuona naweza kufanya kitu gani mbele zaidi.
Hauhitaji tena pengine mahusiano.
No, siwezi kusema sihitaji. Mimi ni mwanadamu, nakula na shiba. Siwezi kusema sihitaji, lakini kwenye muziki
Hivi uko na mzidi miaka mingapi wewe? Miaka. Umri.
exactly kadi la kliniki analo mama yake, lakini nadhani nimemzidi miaka kama 3 au 4. Yeah.
Lakini jana umetangaza tena damu. Jana umetangaza tena vijana waje.
Waje. Tena waje, na wakitaka kuja vizuri waje tarehe 24 pale Mwenge, ndio itakuwa vizuri. Ukweli ni kwamba ukinipigia simu ya ofisi huwezi kunipata. It's better ukaje tukakuona, tuonana face to face, eh?
Vigezo labda vigezo ambavyo unavihitaji wewe awe na hela.
Awe na hela.
Okay. Kwa hiyo akiwa na hela apite hivi.
Yaani akiwa hana au yani sitaki kuvurugwa tena kwa sababu hapa tayari bosi ushambua, bosi kavurugwa. Yaani nimeshavurugwa. Kwa hiyo the only thing I need money.
Mkurugenzi, na maswali mawili mkurugenzi. La kwanza kwamba pengine mnaandaa event ya tarehe 24 kwa ajili ya launch hiyo Mwenge, lakini je, mgeni rasmi ni nani? Na swali la pili pengine katika hilo hilo, umeingia mkataba na Isha Mashauzi hapa, pengine ni contract, ni mkataba au labda ni makubaliano ya kawaida, na kama makubaliano ya muda gani?
Hivyo vitu vyote vikubwa tutavidisclose kwenye peji yetu rasmi pia hiyo tarehe 24 na 25. Lakini kikubwa zaidi, mgeni rasmi pia tutamtangaza. Kikubwa zaidi sisi mgeni rasmi wetu mkubwa ni Mtanzania anayekuja kupata hiyo ofa. Huyo ndo mgeni rasmi wetu mkubwa. Sisi tunamwalika Mtanzania, yani huyo sisi ndo tunayemwangalia. Nia yetu na mazumuni ni kwamba kila nyumba inastahili kupendeza, na hiyo siku bosi wetu amevurugwa na bei ameamua kushusha, kwa maana ya kwamba kila nyumba ipate zulia.
Na mabango pia anaruhusiwa aje, sio?
Aje kutafuta zulia, aje nitafuta mie bosi nimevurugwa.
Sasa kununua zulia.
Uandalie na defender pale nje.
Basi jano kuna kitu kimewapitia labda au mnaambizana?
Inatokea tu kwa sababu vijana mara nyingi huwaga wanajisahau. Yaani mtu anapopendwa anapitiliza, yani akipewa lift anapiga naoni kama gari kanunua yeye.
Hivi kumbe ulifariki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu pia na kulingana na wimbo wako ambao utautoi siku na tukihesabu na ile misamaha iliyopita katikati hapa, wewe unahisi uko kwenye kundi gani?
Mimi nipo kwenye kundi la mtu ambaye hataki kusamehe. Kwa sababu when I love someone I love for real. Huwaga sina makando kando. Hata ukiingia kwenye Instagram page yangu ni pekee ndo nimeweza kumtambulisha. Mimi nina miaka 17 kwenye mziki. Kwa nini miaka yote sikufanya? Kwa sababu nilikuwa sitaki kuwachanganya mashabiki. Kiukweli nimeona madhara yake. Yaani kabisa nimeyaona madhara yake, na ndio maana nasema I will never never ever. Yaani mtu labda aje siku yangu naolewa ndo ampige picha bwana harusi na bi harusi aposti yeye, lakini sio mimi. Yaani furaha yangu sitoiweka tena wazi. Yeah.
Hiyo siku labda atumie mbinu pia pengine ya kununua mazulia kadhaa ya kupamba nyumba yako, yaani amue yeye anunue mazulia fulani hivi kama njia ya msamaha.
Yeye sasa.
Au kama kadi zawadi.
Mkaribishe mbele ya waandishi wa habari.
Unatamani iwe hivyo? Ni kitu hakiwezi kutokea. Wakati nampenda nilikuwa nampenda sana sana, na nilikuwa ninawa-ignore watu wengi sana kwa ajili yake. Lakini nimekuja kuona kwamba niliforce kujificha kule, kumbe chaka langu bado sijalijapatikana. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante.
Sawa, swali la mwisho kwa Malkia wa
Labda mawe. Kama yanaliwa labda mawe, lakini najua kupika kila kitu. Mawe na nguruwe. Kwa sababu Muislamu, Waislamu haturuhusiwi kula nguruwe kwa sababu nitashindwa kuonja. Ndio hivyo sijui kupika. Lakini vilivyobaki vyote najua. Najua kupika keki, najua kupika mikate, ukianzia kwenye ngano, ukija kwenye viazi, ukija kwenye miogo, yaani kila kitu.
Najua kupika kila kitu.
Sawa. Kwa upande mwingine, Isha Mashauzi, tumekuona katika performance ukipenda sana kurap. Labda tutegemee kwamba kuna siku ambayo Isha Mashauzi labda tutapata comeback ya yeye na Rich Mavoko, maana ile chemistry yenu ilikuwa inaonekana iko vizuri sana, na ikumbukwe kwamba Rich Mavoko sasa hivi anadai kwamba amerudi tena kwenye game. Sasa tutegemee kwamba comeback ya Isha Mashauzi na Rich Mavoko.
Rich ni mdogo wangu na tulikutanishwa zaidi na Fid Q. Naweza kusema inaweza kutokea kwa sababu mimi naweza kufanya mziki wote. Naimba kila aina ya mziki. As long as umeweka hapo beat, mimi nitakwenda nayo yoyote ile. Kwa hiyo napenda kuchana na most of time napenda kusikiliza miziki ya Bongo Flava au miziki ya nje. Hii ni kwa sababu napenda kupata kitu kipya zaidi kichwani kwangu. Sio kila siku nisikize kile kile kitu ambacho nakisikia. Kwa hiyo inawezekana akikumbuka kama kuna dada yake anataka kufanya naye jambo, basi hamna shida, tutafanya.
Vitumbua vyako unauza bei gani Rich?
1000 kimoja.
1000.
Kitumbua kina mayai, kitumbua kina iliki, kina nazi. Hii hatari sana.
Basi uongozi wa kumalizia Instagram, mitandao ya kijamii au rahisi zaidi kama nambari za simu kwa watu kuweza kufika katika siku yenu.
Kikubwa tunawakaribisha sana pale Mwenge bus stand, ile stendi mpya, waje watu pale siku ya tarehe 24 na 25 tunakuwa tuna uzinduzi mkubwa kabisa wa maduka yetu mawili pendwa, ikiwepo la Amal Carpet ambalo ni duka la mazulia pamoja na duka la nguo liitwalo Defacto la nguo kutoka Uturuki. Tunawakaribisha sana. Peji zetu ni Amal Carpet na peji nyingine ni Defacto Tanzania. So tunawakaribisha sana watu wasikose.
Naomba sana, naamini mnaweza. Kuna vitu vilitokea baada ya mimi kuachana na jamaa na kila mmoja akawa anazungumza cha kwake. Kuna mtandao unaitwa X Twitter. Nadhani wengi wetu umesikia na nadhani labda mlikuwa mnahofia kuniuliza hilo swali. Sasa let me yani wacha tu niongee mwenyewe. Ningependa sana muwajulishe Watanzania kwamba yule mtu sio mimi. La kwanza. Naomba niwapeni evidence. Mimi nina tattoo, miguuni nina tattoo, mikononi kwangu nina tattoo, mapajani kwangu nina tattoo. So cha kwanza ambacho nataka mkijue na muwaelezee Watanzania, mimi sina account kwenye Twitter wala sijui namna ambavyo inatumika. I don't know how to use. Wewe fumba macho tu. Lakini mimi I say from my both of my hearts. Nimeumia sana kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini pia ni balozi kupitia SMAUJATA ambao ni wanapinga ukatili wa kijinsia, na nimekuwa nikizurura ama kutembea mikoani na sehemu tofauti tofauti na Mama Gwajima, waziri wa maendeleo jamii, jinsia, wanawake na watoto, hasa kwenye kuwaelimisha watoto wa kiume na watoto wa kike. Na hata juzi juzi mkiangalia kwenye Instagram yangu nilikuwa nimepita shule za Mwanza kwenda kuwaelezea madhara ya mitandao wanaporudi majumbani, kwa maana kwamba ukifika nyumbani endelea kufanya tuition, homeworks na kila kitu ili mambo yawe sawa. Kwa mimi kama mimi nikiwa na akili zangu timamu, nina almost miaka 44 sasa hivi. Siwezi kufanya kitu ambacho jamii yangu itakuja kunishangaa. Sio leo, sio kesho. Nina watoto wawili wa kike, nina wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wa tatu ni Sheikh kwenye msikiti huko Mbezi kwa Msuguri, ambao Jumapili tunafanya maulid pale. Kwa hiyo mziki ni maisha yangu mengine na maisha yangu ya nje ni maisha yangu mengine. Aliyekwenda kufungua ile Twitter akajiita Aisha. Kwanza mimi sio Aisha. I am not Aisha. Ukiona sehemu yote ni Aisha, huyo sio mimi. Kuna mtu amefungua ameandika Isha Mashauzi, alafu amechukua picha yangu ambayo ile picha nilipiga siku ya Idi mosi kabisa. Na hata ukiangalia vizuri nilikuwa naimba kaswida, ukiingia kwenye page yangu naimba kaswida na hapa nina sijida kubwa tu. Sasa akaandika kwamba hiyo video sio mimi, na ukiitaka njoo DM sijui. Nadhani nia yake ni kwa ajili ya kutengeneza viewers, kwa sababu yule sio mimi, kwa maana kwamba yule mtu mimi nilifanya juu chini mpaka hiyo video nikaiona.
Umeiona?
Ndio.
Umeiona?
Ndio. Na nilikwenda location, nipo kwenye kundi la Mawio la Gabo. Kwa tupo location, watu wakawa wanashindwa kunitazama usoni. Wanasema dada ndio yule tulomuona kule, vitu kama vijana. Kwa mimi ilibidi mwenyewe niseme, jamani mmeona connection yangu ikiwa hapo sijaiona.
Kwa hiyo akatokea mtu akasema, mi sister, watu walivyosema tu ni wewe kwenye group, niliwaambia huyu sio. Nikamuuliza ulitumia vigezo gani kuambia kwamba sio mimi? Akamwambia kwanza nilipima mkono. Asema mkono ule dada mule ni mnene sana. Nikapili nikapima nikaangalia tattoo. Yule mtu hana tattoo. Nikazoom nikaangalia hana vipini. Mimi nina kipini mpaka kwenye fizi. Hiki hapa. Na kipini hapa, na kipini puani, na kipini mdomoni. Kwa hiyo yule sio mimi. Naomba mkanisaidie sana kunitangazia hichi kitu. Nawaomba sana. Yaani ninawaomba sana kwa sababu ni kitu ambacho nimepigiwa simu hadi na mume wa dadangu ambaye ni waziri. Akaniambia, Isha ni wewe? Inawezaje unafanya kitu kama hicho? Kwa hiyo wapo watu hawaamini. Hata hapa naamini kabisa kuna wengi wao hawaamini kama anaweza kufanya kitu hicho. Lakini yupo mtu ataamini kwa misingi yake tu na namna ambavyo anataka labda anichafue. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana. Kaka unacheka lakini naomba nikuombe. Tena ninakutuma wewe mwenye kepu. Muandike yule sio mimi. Aliyefungua ile Twitter account sio mimi. Mimi sina hata simu yangu nikiwa hapa hapa sasa hivi. Similiki. Ninamiliki mitandao mitatu tu. Instagram, TikTok pamoja na WhatsApp. Nimemaliza. Na hizo zenyewe nina message mpaka 200 300. Mpaka ikifika saa 8 usiku nishachomwa na mafuta we, nishaungua na ugali we. Nifike saa 8 nasinzia ndo najibu za watu wawili, wengine nitawajibu kesho. Kwa hiyo naombeni sana mnisaidie mkanitangazie hichi kitu.
Familia yako labda imeathirika kutokana na hiyo siku.
Imeathirika sana na niliwaambia wadogo zangu wote kila mmoja amefunga siku 3 kwa ajili yangu. Siku 3. Nimwambia fungeni siku 3.
Kwa nini
Wanamaliza kufunga siku 3. Napigiwa simu, kuna sehemu nimepata kazi, nikasema alhamdulillah, Mungu yuko pamoja na mimi. Kama nia yake ilikuwa ni kuniharibia, basi hajaniharibia bali amenitengenezea. Kwa sababu wapo watu ukiwaambia huyu ni Isha anakataa.
unahisi umehusishwa na hiyo video chafu? Na pengine kuna ugomvi na watu ambao hawakutakii mema,
Mwanadamu huwezi kumridhisha kwa kila kitu. Unaweza kuwa unacheka naye kama chizi kaona jalala na bado anakuchukia. Kwa hiyo mimi kwanza sina ugomvi na mtu. Sina. Yaani sina. Sikumbuki siku gani nimekuwa na ugomvi na mtu. Sikumbuki. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikitoka ofisini kwangu nimeenda nyumbani kwangu, iwe nimepata hasara, nimepata faida, najua familia yangu. Ni mtu ambaye sio muongo, sio mnafiki. Huwezi kunikuta tu mimi nimekaa na wanawake wenzangu, hey, hey, mimi hiyo time sina. Kwa hiyo sijui, inawezekana mtu anafanya tu kwa ajili ya yeye kufanya yeye, lakini kwa mimi aliyefungua hiyo account sio mimi, aliyesema sio mimi pia sio mimi. Wewe unasema sio mimi, sio mimi. Yeah.
Sawa.
wanakusingizia tu.
Pengine Aisha, baada ya hiyo kutokana kwamba ni sheria ya makosa ya mtandao, mambo yako yanaonekana kwa hivi, pengine unachukua hatua gani sasa kisheria dhidi ya
Sichukue hatua yoyote kwa sababu kuna muda unamwachia Mungu akupiganie. Vita nyingine ni kali sana, haiwezi peke yako. Kwa hata hii vita niliwaambia wadogo zangu wafunge siku 3. Na wakawa wanafunga siku 3, nia na madhumuni ni mkabidhi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha kwamba huyu ni Isha, basi lipo atakalolikuta, kama sio leo kesho akhera, ila itamkuta yoyote aliyehusika, sio alotazama. Mlotazama Mungu awabariki sana.
Na wewe pia umetizama,
Mimi nilitizama kwa maana tena, yani kwanza alinitizamisha kwa bahati mbaya. Unaona hii hapa, hii hapa, hii hapa ndio, hebu rudisha, ndio hii nasoma mimi. Sasa huyu mbona sio mimi? Mimi mwenyewe ni mtu tu alikuwa nayo kwenye kuna nini sijui inaitwa Bongo Connection, sijui Insta Connection, sijui kitu gani, sijui I don't know, lakini hivyo nimeonyeshwa.
aliyekuonyesha ni nani?
Watu wawili wawili duniani.
Hakuna cha yule dada hajafanana na mimi. Kwa maana yeye ndo karusha. Nimemhisi yeye. Okay. Ndio maana nasema mimi ni mtu ambaye kwanza naamini sana katika mipango ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini imetokea hivi baada ya siku chache ni mimi nilivyoachana na yeye. Inawezekana huyo mtu alishaiweka siku nyingi, lakini imekuja kuvuma zaidi baada ya mimi kuwa nimeachana na jamaa. Lakini hainiathiri chochote isipokuwa niliumia kama mwanadamu kwamba unatajwa jina lako, na inawezekana pengine nisingeongea binti yangu angerudi, kwa sababu binti yangu anafunga shule kesho kutwa, anarudi uraiani kwa sababu anasoma boarding. Akirudi uraiani anamiliki simu. Inawezekana alishatumiwa na marafiki zake au kuambiwa chochote, kwa hiyo anaweza akaona, kumbe mamangu ndo mpumbavu kiasi hichi. Kwa hiyo na mimi nilijaribu kutaka kujitakasa Na ndio maana nawatuma nyinyi mnisaidie kunitakasa, ili hata huyu ambaye atakuwa anakazana kusema kwamba ni Isha, basi watu waseme kwamba huyu sio yeye, kwa vigezo ambavyo nimevitoa, kwamba kuna connection nyingine.
Lakini kwa kujazia hapo hapo, sasa hivi kumekuwa na kasumba fulani, hasa sana mtandao wa TikTok. Nyie watu maarufu mmekuwa mkizushiwa vitu tofauti tofauti. Kwa mfano mambo ya vifo, tumeona juzi kati, tumeona wameandikwa sijui RIP Hemedi PhD, mara RIP Mzee Yusufu na nini. Kwenye hilo hilo la bro, nadhani kuna namna unaweza ukalizungumzia ama kufuatilia mamlaka husika, kwa maana kwamba TCRA na vitu kama hivyo.
Yaani unajua kuna kitu naweza kaa ni kweli ni msanii na kuna vitu natakiwa nivifanye, lakini inawezekana kuna vingine sijui mwanzo wake vinaanzia wapi. Kwa mfano, kuna watu wapo Mwanza, jinsi kwanza mitandao ina nguvu sana. Naweza kusema nyinyi mna nguvu sana, kwa maana kwamba mkiamua kukipeleka kitu mbele, mnakipeleka kwa haraka sana. Mtu anaweza akakosa pesa ya kula, lakini hawezi kukosa hela ya bando. Iwe isiwe, bando lazima awe nalo. Sasa kupitia mitandao tunaweza kuwaelimisha jamii. Sisi kama wasanii tunapenda, baadhi yetu tunapenda kuzungumza kitu ili mtu akielewe, na kama akielewe tunafanya nini? Tunaenda kwenye mitandao kuzungumza. Mtu mwingine anakwenda kinyume na vile ambavyo inatakiwa. Sasa kwa mimi uelewa wangu, ukiniambia sasa hivi naanza ama nianze wapi, kiukweli utanichanganya. Alafu tayari nishavurugwa. Yaani I don't know wapi haswa natakiwa kuanzia kwenye kuandika, yeah? Mi management mimi mwenyewe, uelewe kama boss kavurugwa. Manager mimi mwenyewe, msanii mimi mwenyewe, naimba mwenyewe na kuitikia mwenyewe. Vyombo tu tunapigiwa.
Swali hapa hata Peter analisoma, kwa nini unaogopa kuchukua hatua kwenda
Sijasema naogopa, sio kama naogopa my dear, siogopi, isipokuwa sijui namna ya kuanza, kwa sababu hataki niuliza huo labda sasa kwanza nika download huo mtandao niwe nao, then nimfollow huyo mtu ili niwe na nini. Lakini pointi yangu ni kwamba siwezi kupigana na kila vita. Kuna vita nyingine Mungu tu anakulipia. Hata wewe kuna mtu anakuchukia pembeni, Mungu hampi riziki kwa sababu ya kuchukia tu wewe. Sababu anakuchukia mtu ambaye wewe humchukii, lakini kukosa kwake kula peke yake ni tayari Mungu amempiga. Kwa hiyo mimi natamani tu nimwachie Mungu aweze kuona kama ambavyo vitu vingine nafanya. Kwa mfano nilikuwa natoa kuna watu huko Mwanza walitangaza nitakuwepo kupitia mitandao ya kijamii, watu wakanipigia simu kama ambavyo watu wameona picha wakanipigia simu. Sasa unaona namna ambavyo tuna nguvu sana kwenye mitandao, na mtu anaenda pale pale kwenye mitandao ndio kwenye kukuharibia. Kwa hiyo sasa niseme tu nitajaribu kufanyia kazi jambo lako, lakini nikishindwa nitamkabidhi Mungu, kwa sababu naamini Mungu ana majibu sahihi na kwa wakati sahihi.